Honorable Junet, what is your point of order?
Ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa akiwa na matumaini.
Mr. Speaker,
Ni matumaini ambayo wanawake watasalia nayo hadi Februari mwaka ujao, kwani viongozi bungeni wanadai muda huu utatumika kutafuta uungwaji mkono wa mswada huo.
I seek your indulgence to allow for the deferment of replying and voting on the second reading until such a time as the House Business Committee shall decide, having consulted widely.
If we were 233 members in the House, we would have gone ahead to take a vote.
Let us dispense off with this bill today, Mr. Speaker, and let the 33 come here. If it is defeated by vote, that is up to them.
In the course of this particular sitting, we see if we can devise a strategy to bring in more members to be able to move forward.
Bunge la Kitaifa hii leo likihitaji kuwa na wabunge 233, ila wengi waliohudhuria yadaiwa wangepinga mswada huo na kupelekea mwisho wake.
Ile sura umetuonesha ni mbili. Kuna sura ya raha, anatupatia meno, na ndani ya roho hatujui kama wako na sisi.
I have presented my case, Mr. Speaker, about the position of women with disabilities, Mr. Speaker, even as we are discussing about increasing the numbers of women, Mr. Speaker.
Honorable Duale did not have this thing in his heart. And I'm saying he is an embarrassment to the women of Kenya. He should resign and leave way to another leader of majority who believes in the cause of women.
But if it will not pass, we are going to prepare women of Kenya for the next 4 years, and I can assure you we'll be seeing something different in 2022.
Good that we've been given more chance to be able to go and convince more members of parliament.
It was outright that we didn't raise the necessary quorum and that we stood a risk of getting the bill stood down.
I know that my brothers have changed, the mood of the house is good, and we will be able to raise the numbers in February.
Kinara wa ODM Raila Odinga na kigogo wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakipokelewa na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Katana akiandamana na kiongozi wa wachache katika Seneti James Orengo. Kinara wa ODM Raila Odinga alihudhuria kikao cha leo ila wakaondoka bila tabasamu, kwani nia yao ilikuwa mswada huo upitishwe leo. Upigaji wa kura wa mswada wa jinsia moja bungeni hii leo umegonga mwamba, swala hilo likiahirishwa hadi Februari mwaka ujao. Swala ni je, wabunge watapitisha mswada huu? Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen kutoka majengo ya bunge.